Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hey, mambo vipi? Naitwa Apolinari Protas au kwa jina maarufu ni Apollo. Natokea Clouds Media na huwa nahusika sana katika kuweza kutengeneza content za mambo ya digital na update za application mbalimbali ambazo tunatumia kila siku. Kikawaida katika mitandao tunatumia mitandao ya kijamii katika shughuli mbalimbali. Wengine wanatumia mitandao ya kijamii katika kuweka maisha yao na kushare content zao, na kuna wengine wanatumia mitandao ya kijamii katika kuweza kufanya biashara. Leo katika Nipe Tip nitaelezea namna ambavyo unaweza ukatunza akaunti yako mtu asiweze kuihack na kuweza kumake sure kwamba akaunti yako inakuwa salama na ukafanya biashara zako, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapoona kwamba akaunti ina followers wengi wanaona kwamba ni rahisi kuiba ili waweze kuiuza.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip ya kwanza, hakikisha password yako ambayo unaiweka ni ngumu kwa mtu kuweza kuihisi. Mfano, kama unafanya biashara ambayo unauza vyakula, make sure kwamba password yako haiendani na jina lako la account, haiendani na tarehe yako ya kuzaliwa, au haiendani na kitu ambacho ni rahisi kwa mtu ambaye anaweza kukufahamu akaweza kuhisi. Na pia tengeneza tabia ambayo kila baada ya miezi 6 unabadilisha password yako. So hakikisha password yako ni ngumu mtu kuweza kuihisi, lakini pia hakikisha kwamba kila baada ya miezi 6 unabadilisha password yako. Hii itakusaidia kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa anaifahamu password yako, au sometime unakuta kwamba akaunti yako lakini pia kuna watu wengine ambao nao umewapatia access ili kuweza kushare. Mfano kama makampuni unakuta kwamba kuna watu 5 au 6 ambao wanasimamia account kwa pamoja. So make sure kwamba kila baada ya miezi 6 unahakikisha ile password unaibadilisha. Lakini pia hakikisha kwamba account ya Instagram, Twitter au Facebook hautumii password moja. So endapo kama kuna tatizo ambalo limetokea katika account moja, ita make sure kwamba at least account nyingine zitakuwa safe kwa sababu nazo pia zilikuwa zinatumia password ya tofauti. Tip nyingine, hakikisha account yako umeiset katika two factor authentication. Two factor authentication hii ni njia ambayo inawezesha akaunti yako kwamba pale unapo login unapewa zile kodi ambazo zinatumwa either kwenye namba ya simu au kwenye application ambayo inahusiana na mambo ya authentication. Mfano kuna Google Authenticator, kuna application ya Microsoft Authenticator na kuna application nyingi ambazo zinafanya authentication. Hii inakusaidia, mfano kama mtu ataweza kupata password yako, bado hataweza kuingia kwenye akaunti yako, kwa sababu pale atakapoingia kuna tarakimu 6 ambazo zitatumwa either kwenye namba yako ya simu au kwenye application ambayo unatumia kama authenticator. So itapelekea kwamba kama mtu ana password yako bado hataweza kupata chance ya kuingia kwenye akaunti yako, kwa sababu bado itambidi awe na namba yako ya simu ndipo ataweza kuingia kwenye akaunti yako. So two factor authentication, nenda kwenye settings za simu yako ambayo unatumia, kwenye account, kwenye security, make sure kwamba umeiswitch on, alafu pia unganisha namba yako ya simu. So pale unapokuwa unataka kulogin kwenye akaunti yako, itatuma tena pin nyingine ambayo ni kodi yenye tarakimu namba 6 au wengine wanakutana namba 8, lakini zile namba utatumia kwenye message ya kawaida kwenye simu ambayo unatumia. Alafu zile namba ndipo utaenda kuziweka tena kwenye account, alafu ndio itakupa access ya kulogin. So kama hata mtu akiweza kupata account yako akaweza kujua password ya account yako, bado hataweza kulogin kwa sababu bado atahitajika kuwa na zile pin ambazo itabidi tena aziweke kuweza kulogin. Lakini pia kwa mfano kama Instagram, kuna pin ambazo unapewa ambazo lazima zitakubali kuingia, na zile ni kwa ajili ya kukusaidia, mfano kama namba yako ya simu pia umeipoteza. So make sure kwamba unazikariri na unazihifadhi katika sehemu maalum. Kwa hiyo katika akaunti yako ambayo unaitumia, hakikisha kabisa kwamba kwenye settings umeseti two factor authentication. Itakusaidia sana ku make sure kwamba hata mtu akiwa na password yako hataweza kulogin kwenye akaunti yako. So kidogo inaongeza usalama zaidi, ili kama kuna watu ambao uliwapatia password zako bado hawataweza kulogin.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hakikisha email ambazo unatumiwa kuhusiana na password zako, make sure kwamba unajaribu kuzifuatilia na kuzifahamu kwa kina. Kwa kawaida unapokuwa na account ambayo unakuwa unaitumia kila siku, kuna email ambazo kama ni Instagram au Facebook watakuwa wanakutumia kwenye email yako ambayo uliitumia kusajili kwenye account. Na hizo unakuta ni zile email ambazo zinahusiana labda na kukupa taarifa kwamba kama kuna nini ambacho kimehappen kwenye account yako au either kuna login ambayo imefanyika kwenye account yako. Hakikisha unazikagua zile email kuweza kufahamu ile email, je, ni kweli ambayo imetumwa? Kama ni email ya Facebook, je, ni kweli ambayo imetumwa na Facebook? Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu hackers wengi ambao wanajaribu kudukua hizi account, wanachokifanya ni kwamba wanakutumia email ambayo ni fake, na wengine wanatengeneza email ambayo kidogo inaendana na email ya account ambayo unaitumia. Mfano, hacker anaweza katengeneza email ambayo inaandikwa labda info@instagram.instagram.com.
Kwa haraka haraka ukiona ile email unaweza kuona kwamba hii email ni sahihi, lakini ukikagua unagundua kwamba sio official email, ila ni watu ambao wametengeneza email ambayo kidogo inaendana na email ya Instagram. So kwa mtu ambaye hawezi kuhakiki email ambazo anatumiwa, akiona ile email kwa juu anajua kabisa kwamba hii ni email official ya Instagram. Na wengine wanaweza kuta anakutumia email anakuambia kwamba weka password yako, kuna kitu au kuna bonus ambayo umezipata ili kuweza kupata hizo bonus. So unakuta kwamba zile ni email ambazo unatumiwa ambazo sio official, lakini zinakuhitaji uweze kulogin au uweze kuwapa password ili wao waweze kukupa access fulani, labda ni bonus wanakupa au kuna kitu au kama kuna zawadi ambayo wanakupatia. So make sure hakiki ile email ambayo unakutumia. Na kwa sasa hivi application nyingi sana kama vile Instagram na Facebook, taarifa nyingi wanakutumia moja kwa moja kwenye notification. Kwa hiyo kama umekuta kwenye email kuna email ambayo umetumiwa alafu umeona kwamba imekaa labda Instagram imeandikwa double M au I imeandikwa ziko mbili, lakini inaandikwa kama Instagram, make sure kwamba unaihakiki ili itaweza kukusaidia ku make sure kwamba ile email ni sahihi. Na mara nyingi sasa hivi, mara nyingi sana wanajitahidi sana hizi application wanapokuwa wanakutumia email wanakucheck kabisa kwenye notification. So make sure kwamba unahakiki zile email ambazo unatumiwa na account. Some of the email ambazo unakuwa unatumiwa unakutaga kwamba ni fake, na nyingine unakuta kwamba umetumiwa lakini wanataka kudukua data zako kwa kutumia email ambayo inafanana na Instagram ili kuweza kukulaghai. So make sure unahakiki email ambayo unakuwa unatumiwa na hizi application.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Epuka kutumia application za kuongeza followers au application za kuweza kufuatilia followers wako kwa undani. Hizi application nyingi ambazo zinatengenezwa, mfano kama ni application za kuweza kuboost followers au application za kuweza kufahamu followers ambao wanakufuatilia au followers walio unfollow. Application nyingine unakuta kwamba sio official na mara nyingi zinakuhitaji uweze kulogin kwenye application ili ziweze kukupa taarifa, kwa sababu zinahitaji kuweza kuaccess account yako. So kuna baadhi ya application ambazo unakuta sio official, au mfano application hujaidownload kwenye App Store au kwenye Google Play Store. Hizi ni application nyingine ambazo pia zinatumika kuweza kudukua password yako, kwa sababu zitakuhitaji uweze kulogin ndani ya ile application ili ziweze kupata access ya account yako. So unakuta baadhi ya hizi application zinakusanya pia ile taarifa, unapoenda kulogin ukaweka password yako, zinafahamu password ambayo umeiweka. So epuka sana kuweza kutumia hizi password za hizi account. So epuka sana kutumia hizi application ambazo zina boost followers, kwa sababu baadhi ya hizi application unakuta sio sahihi na nyingine unakuta kodi zake sio nzuri na sio salama. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akadukua taarifa zako na kujua password yako, kwa sababu ndani ya ile application alikwambia login, na wewe ulipo login ukawa umempa pia ufahamu wa yeye kufahamu kwamba password yako unayoitumia ni password gani. So make sure kwamba hizi application unakaa nazo mbali. Of course zina vitu vya ziada kama vile kufahamu followers walio unfollow au kuweza kuboost followers, lakini pia ni riski kwa sababu hauna uhakika unapowapa taarifa zako, je, ni kweli watazitunza au watazitumia katika njia mbalimbali.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip nyingine ya mwisho, hakikisha unajaribu kwenda kwenye setting mara kwa mara kuweza kufahamu vifaa ambavyo vimelogin kwenye akaunti yako. Hii ni kubwa sana kwa wale watu ambao mfano kama ni kampuni au watu ambao ni watu binafsi lakini wana akaunti kubwa na wamefikia hatua ambayo wanakuwa na vijana ambao ni wasaidizi. Kwa hiyo unakuta akaunti inaweza kuwa inasimamiwa na watu watatu au watu wanne. Wale watu huwezi kudhibiti kila muda kuweza kujua kwamba huyu mtu amelogin au hajalogin, au pia kijana anaweza kabadilisha simu yake na akaamua tena kulogin kwa simu nyingine mpya. So mara nyingi sana ili kuweza kufahamu akaunti ambazo zimelogin au vifaa ambavyo vimelogin, mfano kama simu ambazo sasa hivi zimelogin kwenye akaunti yako ambazo zinatumia, make sure kwamba unaenda kwenye settings najaribu kuangalia device ambazo zimelogin. Na mara nyingi hizi applications zote ambazo tunatumia kwa mfumo wa sasa, kila mtu anapo login inakupa taarifa mpaka kwenye email kwamba kuna kifaa kipya, location yake ni hii, na hiki kifaa ni cha aina hii au ni simu ya aina hii ambayo pia imelogin kwenye akaunti yako. So hakikisha mara kwa mara, labda kila mwezi unaenda kwenye akaunti yako kuweza kufahamu ni vifaa vipi ambavyo vimelogin kwenye akaunti yako. So itakusaidia sana kuweza kumake sure kwamba unafahamu ni vifaa gani ambavyo vimelogin. Hii ni kubwa sana kwa wale watu ambao unakuta akaunti yake inasimamiwa pia na watu wengine, mfano labda kuna msaidizi mwingine ambaye pia anakusaidia kumanage akaunti yako. Kwa hiyo pia unatengeneza mazingira ambayo hata wale wanapotaka labda kulogin kwenye simu nyingine wanakupa taarifa kwamba bana, nataka ni login kwenye simu nyingine, simu yangu labda nimebadilisha, nataka ni login. Kwa hiyo make sure kwamba unaweza kufuatilia, ili kwa mfano kama kuna hacker au kuna mtu ambaye ameweza kupata password yako, utaweza kujua kwamba huyu mtu bado ameweza kupata access. Au kwa mfano pia kuna mwingine labda ni kijana wako kwenye timu ambaye ameibiwa simu yake.
So make sure kwamba unapopata taarifa labda kama mtu ameibiwa simu yake, unaenda kwenye akaunti yako, unaitoa ile simu katika vifaa ambavyo vimelogin. Hii itakusaidia sana ku make sure kwamba akaunti yako watu walio login wale ambao unawafahamu, na vifaa ambavyo havitumii tena kwenye kuaccess akaunti yako unavitoa moja kwa moja. Kwa hiyo itakusaidia sana hata mtu akiweza kupata simu ambayo imeibiwa, hataweza kwenda kujaribu kwenda kwenye settings na kuweza kulogin kama kawaida. So hakikisha sana mara kwa mara, at least hata mara moja kwa mwezi, nenda kwenye settings za akaunti yako, jaribu kuangalia kwenye akaunti yako, je, ni vifaa vipi ambavyo vimelogin, ni simu za aina gani? Na kwa sababu wale watu ambao umewakabidhi hiyo kazi nao pia wanaweza kuwa na simu ambazo unazifahamu, inakuwa ni rahisi kuweza kuhakiki kabisa kweli kwamba ni fulani na fulani na fulani ambao wamelogin kwenye akaunti yangu na ambao wanaisimamia akaunti yangu. Hii ni kubwa sana especially kwa wale ambao akaunti zao ni kubwa na unakuta kuna watu wawili au watatu ambao wanasimamia. I hope utakuwa umeweza kupata somo zuri sana kwa siku ya leo. Chukua tip hii.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.